Ni kweli mzee ete kwamba Ahoua uwezo wake ni mdogo?
Sio kweli. Ahoua sio mchezaji mdogo.
Sasa mbona Pacome kaitwa Ahoua ameachwa?
Ukiona siku za mwisho za nyuma Pacome alikuwa haitwi. Ahoua alikuwa anashiriki mataifa.
Ahoua huyu.
Kwa hiyo kuitwa kwa mchezaji ni falsafa ya kocha ya timu ya taifa kwamba yeye anaendana na mchezaji upi. Tukiangalia hapa Tanzania, muda mwingine Samatta haitwi au Msuva. Wengine wanaitwa, sio kana kwamba Samatta hana kiwango, ana kiwango.
Hapa nakuelewa hapo.
Au sio kana kwamba Msuva hana kiwango, Msuva ana kiwango, ila inaendana na falsafa ya kocha, yeye anataka atumie wachezaji gani. Yeye anataka Pacome ni kiungo ambayo yeye ana uwezo wa kupita kila, anaweza akacheza winga, akacheza katikati. Yeye kocha anaona kwamba ana udhaifu sehemu gani ya kiungo fulani, ndio maana ameitwa Pacome. Sio kana kwamba Pacome hana kiwango, ana kiwango kizuri, lakini kwa wachezaji wa timu ya Ivory Coast, Ivory Coast ina wachezaji wazuri tena wanaicheza nje ya bara la Afrika. Wao ukisema kwamba Pacome ana uwezo kupita wale wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika ni uongo. Pacome kwa sababu ya nani, kwa mfumo aliokuwa nayo sasa hivi yuko bora, na ndio maana ameitwa. Asante.
Bana, hivi kwa utaalamu wako ndugu yangu, kati ya Pacome na Ahoua, nani ni mtaalamu?
Mtaalamu anajulikana Pacome Zouzoua.
Ahoua, Pacome Zouzoua.
Yeah.
Ndio maana ameitwa timu ya taifa kule, Ahoua ameachwa.
Huwezi ukawa bora afu usiitwe timu ya taifa.
Kumbe ndio hivyo.
Yeah. Ahoua ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye matukio ambayo ya faulo, penati. Yeye ndo matukio yake makubwa, ila ukimwangalia Pacome ni mchezaji ambaye muda wowote unamhitaji awe uwanjani. Yeah.
Labda mtaalamu anaweza kanijibia hapa, huyu shabiki wa Simba huyu. Bana, hivi kati ya Pacome na Ahoua nani ni mtaalamu? Ukiachilia mbali sasa kwamba ushabiki na mapenzi, nani mtaalamu?
Naona mtaalamu atakuwa ni Ahoua. Yeah.
Ahoua ni mtaalamu.
Yeah.
Sasa mbona hajaitwa timu ya taifa? Ameitwa Pacome.
Kuitwa timu ya taifa ni kitu kingine. Kuitwa timu ya taifa ni kitu kingine na kuwa mtaalamu ni kitu kingine.
Ila kwa uwezo Ahoua ni bora sana.
Ya, yuko vizuri sana sana.
Yaani anamzidi mbali sana Pacome. Mbali sana.
Mbali sana.
Yaani Bunju na Makumbusho.
Ndio. Ya, mbali sana.
Mbali. Umeona? Bana, Simba wanapiga chaka tu chaka, mkoa tu mkoa, chocho tu chocho, wilaya kwa wilaya. Wanahamasisha mashabiki wavae jezi original. Yaani jezi kama hii wanataka watu wasivae hizi, wavae zile original. Yaani kuna original na original. Umeelewa hapo? Kuna original na original. Sasa ndugu yangu, sijakuona huko ukienda huko kuhamasisha mashabiki, mmekaa kimya. Au na nyinyi ndo wale wale wavaa feki na nyinyi?
Ni bahati nzuri kwamba katika kitu ambacho huwa nakikubali sana, siwezi kuvaa nguo feki. Nikivaa nguo feki basi ujue nimenunuliwa, ila ni nguo ambayo ninunua mwenyewe, lazima ni nguo original.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kwa nini hujaniona katika mchakato wa mkoa kwa mkoa? Hiyo nadhani kwamba ni sababu zipo, sio mimi peke yangu, nadhani wapo wengi, nafikiri hujawaona ambao ni mashuhuri katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kwamba ukiniambia kwa nini mashabiki au mafensa wakubwa katika klabu ya Simba hamjaonekana, hapo kidogo naweza nikakwambia kwamba kuna shida fulani.
Shida gani tena?
Unajua ndugu mwandishi habari, yani unanichokonoa.
Na kuchokonoaje tena?
Yani unanichokonoa, unahitaji kwamba niseme yale ambayo yaliyopo moyoni mwangu.
Maanake tulitegemea kuona mashabiki pia mkienda kule kama kwenye hamasa zingine, kwenye hamasa za mechi mnaitwa. Kwa nini kwenye hamasa ya jezi hatuwaoni mashabiki wale maarufu mashuhuri influencer wale wa Simba tuwaoni malaika?
Yaani kweli sisi kwenye level ya mashabiki tumepita. Sisi sasa hivi ni watu ambao tunaitwa mafans, maana wahamasishaji wakubwa katika mashabiki wengine. Kwa hiyo sisi tuna ushawishi mkubwa sana kuelekea kwenye safari ya mafanikio klabu ya Simba. Haijalishi kwenye kujaza uwanja, haijalishi kwenye bidhaa yote ile, kwamba mashabiki sisi tukisema tunaenda, na kweli wapo watu wengi nyuma yetu na pia wanafanyaje? Wanaenda. Ila kuna shida imetokea. Kuna shida imetokea, acha leo niizungumze.
Hebu mwaga, hebu tapika ndugu yangu.
Nizungumze shida hii ipo kwa kiongozi wetu Mangungu.
Kila kitu Mangungu. Dabi mkifungwa Mangungu. Na jezi tena Mangungu.
Unajua kuna mashabiki wengi hawaelewi kwa nini sisi mafensa tunasema kwamba Mangungu ana shida. Ila tukizungumza mtaani wanaona kwamba, au wakisikiza katika video wanasema kwamba huyu anachuki na Mangungu. Lakini kumbe sisi tuko sahihi kwa sababu tunapata za undani. Sawa, zinazoendelea kwenye klabu ya Simba.
Sasa tukizipata hatuwezi kuacha kuzisema. Tukiziacha ugonjwa unaendelea.
Hebu tuambie.
Sasa huu mchakato wa kutembea mkoa kwa mkoa, tours ya mkoa kwa mkoa, hii tours inamuhusu Jayrutty, tajiri ambaye mwekezaji bora sana, tajiri mkubwa mno, ambaye ni mwenye idea alitoa Dr. Mo, ambaye na pia ni msemaji nguli sana klabu ya Simba. Sawa, alitoa idea kwa ajili ya kuifanya jezi ya Jayrutty basi iweze kufanya vizuri katika mikoa yote. Na hii baada tu Dr. Mo kuona kuna ubadilifu wa jezi umeingia Morogoro, Mwanza, Singida na maeneo mengine. Wakasema lazima tufanye ziara ya mkoa kwa mkoa, mikoa yote 28 tuweze kupita kusambaza jezi original kama ulivyosema ndugu mwandishi wa habari. Ile idea alivyoitoa na pia akaiandika proposal akampelekea Jayrutty. Lakini maskini ya Mungu Jayrutty, Mungu akampa kibali. Alivyompa kibali Jayrutty akasema ni marhaba, mbona kama hichi kitu kikubwa sana kitaweza kuendelea kunifanya kwamba jezi zangu ziuze vizuri. Akasema mimi jambo nimelibariki. Tunafanyaje? Dr. Mo aliandika maferensa 15.
Na wewe ulikuwemo?
Ndani ya 15 mimi siwezi kukosa. Ndani ya 15 siwezi kukosa. Na ndio maana nikasema maferensa 15. Sawa. Lakini katika hao maferensa 15 baada ya kikao ndani ya wiki mbili zilizopita kikao kilifanyika cha Simba. Mashabiki wengi hawafahamu. Kile kikao kimekalika, Jayrutty ndo aliitisha kikao kumwambia mwenyekiti na wajumbe wake kwamba kuna jambo hili nataka tulifanye, mnaonaje? Mangungu akasema hili jambo ni marhaba, liko vizuri. Sasa Jayrutty akasema kuna orodha haya majina mafuensa kubwa ndio watakafanya kazi hii. Mangungu akasema hapana.
Aliwakataa.
Haki lillahi.
Amewakataa.
Yani hiyo nasema ni mama yangu mwanamke hata nife sasa hivi.
Akasema bwana sijui Kisugu hakuna, GB 64, sijui mchungaji, bwana Malaika.
Sio Kisugu. Sio Kisugu alisema kwamba hii listi hii hapana, hii kazi hawatafanya au maferensa. Sawa, hii kazi tuachie sisi. Yeye akiwa na wajumbe wake pamoja, Ahmed Ally yuko hapa pamoja na kamati yake, wamekaa pale wakakataa kata kata, baada ya kuona kuna mzigo mkubwa wa pesa huko pale, unaelewa?
Hela hizo.
Pesa hizo. Pesa hizo. Kila pesa moja, si niseme
Basi hiyo sitoi siri.
aniseme. Lakini kila pesa moja alitakiwa apate fedha ya kutosha,
Kama milioni 10 inaweza kafika.
nusu yake, ambayo ukipiga mahesabu hiyo ndio inakuwa ni faida ya watu kama sisi ambao kila kukicha tunasimama kuisemea klabu yetu. Kila klabu inapoenda sisi tupo, tunatumia gharama kubwa sana. Hakuna faida yote kwenye klabu ya Simba ambayo tunaipata dhidi ya mapenzi na pia kufanya bora klabu ya Simba. Ila Mangungu ametukataa kata kata. Na mwisho wa siku ile kazi mnaona, na wana Simba wote waniambie, wanaona ile kazi ameenda kufanya Ahmed Ally pamoja na ile kamati yake ya habari. Sasa Ahmed Ally ameacha klabu ya Simba iko hapa.